Aliacha Mungu zamani, aliporomoka zamani. Sasa sana kuna mvifukutu moya hivi unakuja ita mama ita. Ah, sema huduma ya hii. Mbona nilikuwa hivi kumepita miaka makumi makumi ngapi? Asema kwa hekima jumo biko na mastrategia ya huduma. Ni ba mwanza wale ba mwanza zamani. Biko na mastrategie. Asema kwa hekima tu ya kihuduma ndamwendea ukiana na mnaonesha taratibu za kimungu na hekima niliyo experience yenye iko nayo. Ambia Peti, na mimi niko nabii wa Bwana. Kumbe aliporomoka zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ase Bwana ameniambia. Amko unanisikia? Depu unaenda kule kuvichundeko wanakuambia Bwana amesema, Bwana amesema. Vile vyenye alisemaka ushaviona? Ushaviishi? Ushavigusa? Bwana amesema, je, imetokea? Akaambia Bwana ameniambia, amenituma kwako. Amesema turudie na wewe kwangu nyumbani ukule chakula na kama unawe baadaye ufanye nini? Uendeleshe safari. Sasa alisikia sema naye ni nabii wa Bwana. Angalisho na mtu atakwambia sema Mungu ni mmoja, Mungu ni bongo, Mungu akwe mmoja. Amen. Mungu akwake. Hey, mimi hawezi nidanganya, mimi nasoma Biblia. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema Mungu wa dunia hii anaitwa Shetani. Kazi yake ni kupofusha watu fikra zao isiwasukie nuru ya injili ya Kristo. Kama Mungu anaweza kurekonete kama shetani ni Mungu wa dunia hii, kisha mwanadamu tu akwambie Mungu ni mmoja, utaitika? Na kama Biblia inaweza kusema ya kwamba Bwana akaongea na wana wa Israeli akawaambia msiwe na miungu mingine ila Mungu. Yeye pekee anarekonete kama yuko na adversaire. Na wewe tu mtu anakaa kama na mimi niko mporo, tuliporomoka wote. Mungu ni mmoja. Unaona na mimi nafanya huduma fulani na mimi bebe. Na unamkubali. Bwana Yesu asaidie sana. Fanya angalisho, nyota yako isitiwe giza. Kuna njia nyingine ambayo shetani anaipitia ni kupitia ndugu wa karibu. Sema ndugu wa karibu. Kuna jamaa mmoja alikuwa na ndugu yake mmoja hivi. Ilikuwa nafika ule ndugu akimwelezea habari, anamwambia ndugu yangu niko napanga kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Anakamata anaandika kupapie. Fulani alisema hivi hivi hivi. Anaingia nyuma ya nyumba pale anachimba kashimo. Anaanza, mnakumbuka yule ya mtoto. Kundu kundu fulani azifanya kundu kundu. Anakandika yake yote. Wanajifanya kuwa marafiki, kumbe ni maajenti wa shetani.